Madinidotcom.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza. Tunaitazama Iran na lazima tutazungumzia proxy war, na hii sio episode pekee ambayo tumewahi kuifanya kuhusiana na Iran. Proxy war ni zile vita ambazo nchi kubwa moja na nyingine zinaenda kupigania kwenye nchi nyingine, na kwenye ulimwengu wa Kiarabu imekuwepo kwa muda mrefu sana, hasa kwa nchi ambazo ni za Kiislamu. So Razz Mtamaduni yupo hapa kukuambia mbivu na mbichi kwenye hili. Picha linaendelea.
Sometimes huibuka mjadala wa idea ya uhasama kati ya Saudi na Irani kwamba ni Shia na Wasuni, but halina ukweli.
Na hapa ndo nakuonyesha hii tofauti yao na dini inapoingia. Elewa kwamba kwenye dini ya Kiislamu kuna madhehebu mawili, Washia na Wasuni, ndio wanaorumbana kote kuanzia Iraq, Iran, Saudi Arabia na kote penye vita Mashariki ya Kati na Uarabuni kiujumla. Unachotakiwa kujua, Washia na Wasuni wote ni Waislamu na wanafuata mafundisho yanayofanana karibia kila kitu. Wanamwamini mtume wao Muhammad na mafundisho yake, na kitabu wanachokitumia ni kimoja. Wao kwa wao wanaitana brothers, yani ndugu. Ndio maana wao kwa wao hawawezi kusikia wakiitana mshia au msuni. Wote wanafahamiana kama Waislamu. Wana tofauti chache ambazo haziwatenganishi sana kiimani, lakini shida kubwa ipo kiuongozi. Shia wanaamini imam ni cheo cha nature, yani mtu anazaliwa nacho na hautaki kuoji sana. Suni wanasema usituambie hivyo sisi. Imamu ni cheo cha heshima au uaminifu ambao watu wamekupa kwa sababu ya hekima ulionayo. Ni hekima inayoweza kutafutwa na yoyote. Huu mgawanyiko uliibuka Suni baada ya kifo cha Mtume Muhammad mwaka 632 AD. Ukaanza mjadala wa nani awe kiongozi wa taifa la Kiislamu baada ya Mtume kumaliza kazi yake ya uasisi wa Uislamu. Wanaojiita Shia sasa hivi ni wale waliotaka madaraka yapelekwe kwa kazini wa Mtume aliyekuwa anaitwa Ali, na walikuwa wanaamini Mtume mwenyewe alimchagua Ali kuwa mrithi. Suni walimtaka Abu Bakri ambaye alikuwa mshauri wa karibu sana wa Mtume Muhammad. Hapa ndipo zilizaliwa pande mbili tofauti. So you can see hawana noma kabisa kwenye mafundisho yao isipokuwa kwenye uongozi. Kidunia, kwa mujibu wa utafiti uliofanyika 2011, Wasuni ni asilimia 80 ya Waislamu wote duniani na Washia ni 20 tu ya asilimia ya Waislamu wote duniani. Kwa huku kwetu hilo sio tatizo kabisa, lakini zile ni nchi za Kiislamu ambapo dini ndio mwongozo mzima wa nchi. So hata level za uongozi zinajipanga kidini. Zamani kanisa la Roma lilikuwa na tawala za aina hii, yani kulikuwa na Roma Empire ama Roman Empire. Katiba ilikuwa Bible. So ni mfumo wa kiutawala ambao sio mgeni duniani.
Waislamu hawatofautiani sana kimafundisho ya dini, wanatofautiana kwenye level ya utawala. Mfano, as we speak, Iran inawasapoti Hamas wa Gaza wanaopigana na Israeli ambao ni Wasuni kidhehebu. So wachambuzi wanasema hakuna uhusiano wa dini wala madhehebu kwenye kinachoendelea leo. Ni kama Israeli versus Palestina. Kuna ambao waliona ni issue ya kidini, but tulikuelezea ni Waarabu versus Wayahudi kama jamii ambazo zimeshindwa kuelewana tangu kabla dini hazijakuwepo duniani.
Migogoro ya Waarabu na Wayahudi dini imeikuta. Yeah. Unapoongea mgogoro wa Waarabu na Wayahudi kama ni dini, unafanya makosa. Hizo dini ni kama tu chambo tu, yani kisingizio, lakini hao jamaa miaka yote hawajawahi kupatana nao. Hata kabla Ukristo haupo, Uislamu haupo, hawapatanagi hao. Ndio kweli jamani.
Kwa hiyo Shah alimaanisha kwamba oya wauni, tukae kwa kutulia, fuata misingi hiyo ya kidini, enjoy Irani mpya inayodamshi kwa kuuza mafuta USA, huku tukimsubiri imamu wa 12 Muhammad al-Mahdi arudi kuanzisha taifa la Waislamu hapa tulipo. Lakini akaibuka mzee wa kazi Ankari Ayatollah Khomein aliyekuwa na idea ya tofauti kwamba kuliko kumsubiri imamu wa 12, kwa nini tusianze hiyo kazi nao alafu yeye atukute njiani? Why not?
من به مادرهای فرزند از دست داده.
Alikuwa mwalimu na mtu mwenye elimu kubwa ya dini na mtu mwenye ushawishi mkubwa kote Iran.
Miaka ya 1964 ilijaa maandamano Iran. Ayatollah aliamini badala ya kutenganisha dini na serikali inayotawala watu wa Mungu, kwa nini serikali na dini zisifanye kazi pamoja, huku serikali ikipokea mwongozo kutoka kwenye dini na dini ikitoa maelezo from Kurani tukufu ambayo ilitoka kwa Mungu kupitia Mtume Muhammad.
Kumaanisha, kumaanisha, kumaanisha nini?
Mwenye elimu kubwa zaidi ya dini anakuwa muhimu kuliko mwenye elimu kubwa ya dunia, ambayo technically elimu ya dunia ni elimu za nchi za magharibi. Ayatollah aliamini Uislamu sio dini tu, ni mfumo mzima wa maisha ya kila siku ambayo unaweza kutumika kuongoza taifa lolote vema. Viongozi wa dini wanaofahamika kama Mula wa Iran walipinga hatua ya Mfalme Shah kujenga nchi kwa kutumia mafuta yaliyochimbwa bwerere na makampuni ya nchi za magharibi, wakisema ni makosa kuanzia kimaadili hadi kidini. Maandamano yaliendelea kutawala miaka ya 70 hadi Shah akaagiza mwamba Ayatollah akamatwe. Baada ya kukamatwa, Khomein alifungwa gerezani na baadaye akawekwa kwenye kifungo cha nyumbani. Kuna kitu kilitokea hapa. Inaelezwa wakati huu Hassan Ali Mansur aliyekuwa waziri mkuu wa Iran alimtembelea Khomeini kifungoni home kwake ili kujadili na kumshawishi aache upinzani wake dhidi ya serikali ya Shah. Inasemekana kulikuwa na mvutano mkubwa kati yao. Kwa mujibu wa baadhi ya ripoti, Khomeini alimchana Mansuri na juhudi za kumzuia harakati za kidini na kisiasa, kisa wanakula 10% ya BP Oil. Wambea wakaenda mbali zaidi kwamba waziri mkuu alishindwa kujikaza, akageuka Will Smith, akamzabua Khomeini kibao kama Chris Rock. Pa!
Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
Khomeini akachukuliwa, akatiwa kwenye pipa, ndege ikaruka kuelekea Uturuki. Exiled.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Miezi michache tu baada ya hilo tukio, Januari 22, 1965, Hassan Ali Mansuri alipigwa risasi na kufariki na muuni mmoja wa kundi la Fadayane Islam na waliunga mkono harakati za Khomeini. Tukio hili lilitokea wakati upinzani dhidi ya utawala wa Shah ulikuwa unazidi kuongezeka, lakini kuna waliohusisha direct na hatua yake ya kumlabua kibao mzee mzima Ayatollah Khomeini. Wanasema weka marafiki zako karibu na maadui zako karibu zaidi. Ndicho alichoshindwa kuelewa Shah, kwa sababu historia inaonyesha wengi wanaopinduaga au kuzisumbua sana tawala ni waliokuwa nje ya nchi husika na sio walioko ndani. Mfano Osama bin Laden baada ya kufukuzwa Saudi Arabia, au maadui wengi wa Rwanda wanaomsumbua kichwa Paul Kagame ni waliopo nje ya nchi yake. Tulikuletea kwenye episodi zetu za nyuma. Misele ya Ayatollah uhamishoni ilikuwa kati ya Uturuki, Iraki na Ufaransa, akirekodi maelfu ya kaseti za mafundisho yake yaliyosagia kunguni utawala wa Shah na zikaingizwa kimagendo na kusambazwa kwenye misikiti ndani ya Iran. Akaanza kuzivutia media za kimataifa zilizokuwa zinaonekana pia Iran na zilimfuata kufanya interviews, na alitema taarifa na maarifa mixermadini.com yake juu ya kwa nini Shah na wauni wake, ufalme, majirani Saudi na Iraq ni wagaigai watupu wasioelewa wanapopeleka kingdoms zao na they must go down. Huku upande wa serikali ya Shah nayo iliwachukulia Khomeini na genge lake ni wagaigai family wachache aka wanyonge guy wanaotaka kuishi kama matough guys.
Mnyonge na naishi kama tough guy, namwambia tough guy, I'm happy for you tough guy, nakupa advance ya goodbye to you, kwa sababu najua what next gonna happen to you.
Kifupi, serikali ya Shah haikuchukulia kwa uzito uliotakiwa kampeni za chini ya maji, upinzani baridi uliokuwa ndani ya nchi, hadi tukio la 1977 lililotibua yote. Ni tukio au tuseme taarifa ya kufariki kwa Mostafa Khomeini, mtoto wa kiume wa Ayatollah, katika mazingira ya kutatanisha huko Najaf, Iraq, walipokuwa wanaishi uhamishoni. Jumba bovu likawaangukia Savak, shirika la ujasusi la Persian Empire, yani Iran. Ubuyu ulianza kusambaa mtaani, mtandaoni na ndani ya Iran Oktoba 23, 1977 kwamba Mostafa Khomeini alifariki ghafla akiwa Najaf, Iraq, na hakuwa anaumwa, so Inaonekana ameuawa kwa kuwekewa sumu na majasusi wa serikali ili kumkomesha baba yake au kumtisha aachane na harakati dhidi ya ufalme wa Shah. Hakuna aliyewahi kuthibitisha ukweli wa hizi taarifa kwamba huyu mwamba alikufaje. Lakini hili tukio ndilo lililomng'oa madarakani Shah Muhammad Reza, the last king of the Persian Empire. Siku ya maziko ya Blaza Mustafa ndo ilikuwa siku ya kwanza ya maandamano yaliyoipindua serikali ya Iran. Mwaka wote wa 1978 ulikuwa mchungu kwa Shah na it was the matter of when. Ilipofika mwezi wa pili 1979 aliamua kugeuka Steve Nyerere na kusema ya nini, ya nini mie?
Ya nini? Ya nini mie? Ya nini mie? Ya nini? Nimeachia.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Ni wakati huu Shah akiwa anapanda ndege kukimbia nchi, ndio wakati ndege ya Air France inatua Teherani kwenye tukio nililokuelezea mwanzoni ya kumleta kiongozi wa mapinduzi Iran Ayatollah Khomeini baada ya miaka 14 ya kuzunguka na harakati za nje ya empire. Ulikuwa ni wakati wa Ayatollah kuapply kwa vitendo ile theory yake iliyoitwa Velayat Faqih. Kwa Kiswahili ni kama utawala wa msomi wa kidini aliyoifundisha kwa miaka mingi kwa maneno. Sio kazi rahisi kwa vitendo. It was no easy day. Wanasema you can't make chips yai without breaking some few eggs. Usiniulize alisema nani. Kama nilivyokuelezea, kufikia 1978 kila mtu alishajua boti ya serikali ya Shah inazama soon. Wauni wagawane mbao. So wauni walishaanza kugawana mbao kimya kimya, na moja ya mission ya kugawana mbao ni kuja na demo ya katiba ambayo ingetumika. Katiba hiyo ilikuwa na matumaini kwa sababu ilionyesha Iran ingetenga dini na serikali, kuwa mwanachama wa UN na mengine mengi ambayo yalimaanisha Iran haitakuwa ya kidini. Ayatollah mwenyewe mwanzoni alisema unyama mwaisa, kwa sababu kulikuwa na factors kibao zilizofanya wananchi wakamng'oa Shah, na sio kwa sababu walimpenda au kumkubali yeye tu. So kuna ambao walikuwa hawataki kuongozwa kidini 100%, ila Shah walishamchoka. Kwa hiyo alipoingia alisoma upepo na kwenda nao. Then alipojua urefu wa maji yenyewe akaanza kufanya move. Cha kwanza akaitisha kura ya maoni. Swali lilikuwa moja tu, Iran iwe taifa ya Kiislamu au la. Matokeo yake asilimia 98.2 wakasema yes, wanaotaka Irani ya Kiislamu. Baada ya hii kura akabatilisha ile demo yote ya kwanza ya katiba na akaamua kuunda kamati maalum iliyoitwa Baraza la Wataalamu 72, ambao kati yao 55 walikuwa viongozi wa juu wa dini. Hawa ndio walipewa kazi ya kudraft katiba mpya ya Iran, na obvious sehemu kubwa ilitumia fofiga ya dini, ikiwemo kumweka kiongozi mkuu wa dini kuwa kiongozi mkuu wa nchi, supreme leader Ayatollah Khomeini. Mwishoni mwa 1979 katiba hii ilikuwa tayari na kutangazwa na 1980 ikaanza kutumika.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo, unapata vitu vingi sana. Unaenda chuo unapata kitu, lakini madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.